Ayubu sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 12, neno la Mungu linasema, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu, yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani, awainuaye juu hao walio chini, na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Tutakwenda kuomba ombi la pili. Vunja na kusambaratisha mitandao yote ya wanasiasa walafi, wala rushwa, wabadhilifu, wenye kulenga kuibadilisha nchi hii kuwa masikini na ya kidini. Oh, neno la Mungu linasema Ayubu ile 5:12, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Twende mbele za Mungu. Wako viongozi ambao wamesimama kuhakikisha kwamba tufiki pale Mungu anakusudia. Wanataka kushibisha matumbo yao na faida zao, lakini yuko Mungu anayeweza kutangua mashauri ya wadanganyifu jioni ya leo. Oribo sheketeri anda makori mayanda rabo sekete. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu. Asante kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo Jehova. Asante kwa sababu jioni ya leo unakwenda kuyatangua mashauri ya wadanganyifu ndani ya nchi ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasimama mbele zako kama jeshi lako Jehova, ambao umetupa mamlaka ya kukanyaga kila nguvu, wewe mfalme. Nasi Mungu tunakwenda kuvunja na kuharibu, tunasambaratisha kila mashauri, e Bwana. Shauri lolote ambalo limefanyika kinyume na wewe Mungu ndani ya nchi ya Tanzania, e Bwana, shauri lolote ambalo limefanywa na viongozi wale ambao wanakusudi la kurudisha nyuma nchi hii, wanakusudi la kusababisha umasikini, wabadhilifu, walafi, wala rushwa, katika jina la Yesu, kwa majina yao e Bwana, kwa vyeo vyao Jehova, tunasimama jioni ya leo, tunawasambaratisha kwa jina la Yesu, tunawaharibu kwa jina la Yesu, tunawavunja na kuharibu kwa jina la Yesu, tunatengua kila mashauri yao, tunatengua kila makusudi yao katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Popote waliposimama, popote walipo, kwa jina la Yesu tunabatilisha makusudi yao walioyanena, walioyaandika, walioyatenda katika jina la Yesu. Jioni ya leo tunayabatilisha, tunayavunja, tunayaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama mama mama yandorobo shekete. Wale viongozi waliosimama kinyume na rais, wale viongozi waliosimama kinyume na uchumi wa nchi, wale viongozi waliosimama kinyume na neno la Mungu juu ya Tanzania, wale waliosimama kinyume na kanisa la Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunawatangazia ya kuwa huu ni mwisho wenu umefika. Maana ndivyo neno la Mungu linasema ya kuwa anayatangua mashauri yenu katika jina la Yesu. Nasi tunasimama kama wafalme na makuhani katika jina la Yesu. Tunavunja, tunaharibu, tunateketeza, tunang'oa kwa jina la Yesu kila pando mlolipanda katika jina la Yesu. Mashauri yenu, makusudi yenu tunayabatilisha, tunayatengua mlioyafanya kwa siri katika jina la Yesu. Tunatuma malaika, malaika wa Mungu uko mliko katika jina la Yesu, wakaharibu kwa moto, wakaharibu kwa moto, wakaharibu kwa moto, wakaharibu kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ribo sekeria ndorobokoria rikara makoria maseke. Hamna nafasi tena, hamna nafasi tena Yesu, katika jina Yesu, hamna nafasi tena katika jina Yesu. Asante Bwana, asante Jehova. Oh, riandorobokoria, maana neno lako ni kweli, neno lako ni halisi. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme. Rama sekeria ndorobokoria, umeruhusu Bwana Tanzania mpya, Tanzania mpya, viongozi wapya, uongozi mpya, utawala mpya kwa makusudi yako. Oh, rama sekeriando, katika jina Yesu. Ukisoma neno la Mungu Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka ule wa 9, neno la Mungu linasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu.
Hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tutakwenda kuachilia damu ya Yesu. Tutakwenda kuachilia damu ya Yesu dhidi ya wakuu wa giza. Tutaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya Dar es Salaam. Tutaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya Tanzania. Hayo malango yanatakiwa kutawaliwa na nguvu ya Mungu. Chochote kilichosimama kinyume na Mungu katika malango hayo, neno la Mungu nasema inueni vichwa enyi malango, maana mfalme wa utukufu anataka kuingia. Yuko Mungu anataka kutawala Tanzania. Lakini kama tujaombea malango, mtumishi wa Mungu, jua ya kwamba hawezi kupata hiyo nafasi. Omba kwa bidii Tanzania ikatawaliwe na Mungu, mfalme wa utukufu akapate kuingia katika jina la Yesu. Rabo shekeri andarabakoria yandorika riandarababose, sawa sawa na neno lako e Bwana, tunasimama jioni ya leo kwa damu ya Yesu, damu iliyomwagika pale msalabani, damu ya uzima katika jina la Yesu. Oh, tunafunika malango ya Dar es Salaam, tunafunika malango ya Tanzania, tunanyunyiza damu yako Yesu kule Ubungo, kule Kariakoo, kule Posta, katika jina Yesu, kule Magomeni, mikoa yote Bwana inayozungukwa na bahari, tunanyunyiza damu yako. Mipaka ya Tanzania tunanyunyiza damu ya Yesu. Acha wanaoingia Bwana wakajua unatawala, acha wageni Bwana wakajua unatawala Tanzania katika jina Yesu. Tunavunja na kuharibu kila wakuu wa giza waliosimama juu ya malango ya Tanzania, tunawasambaratisha, tunawaharibu kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu tunawaamuru kwa jina Yesu, achia hayo malango, achia hayo malango. Tunasimama kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwenye hayo malango tunatuma malaika wa Mungu, tunawaamuru kwa jina Yesu, achia hayo malango, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina Yesu Kristo. Rabo shekeriano rabababoseke. Baba, kusudi lako likatimie kupitia hayo malango. Baba, kusudi lako likatimie kupitia hayo malango Bwana, kusudi lako likatimie katika jina Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu kusudi lako linakwenda kutimia. Utukufu na heshima vina wewe. Rabo sekeriando. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya Tanzania. Oh, rianda ramakoria. Ninakuona Mungu Tanzania. Ninaona uweza wako Tanzania katika jina la Yesu. Rama sekeriando. Utukufu na heshima vina wewe. Amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni watu ambao wameokoka, watu ambao wanamkiri Yesu kama Bwana Mwokozi. Mwili wa Kristo ni kanisa la Kristo. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la Kristo, na tutasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 21 na ule mstari wa 17. Ezekiel, neno ambalo litatuongoza katika maombi haya tunapoomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tunaenda kusoma Ezekiel 21 ule mstari wa 17, anasema, mimi nami nitapiga makofi, mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu, mimi Bwana nimenena neno hili. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwili wa Kristo katika nchi ya Tanzania. Na baada ya kumwambia Mungu asante, kama kuna ghadhabu yoyote ambayo adui ameipanda, nenda mbele za Mungu mwambie Yesu, naomba upindue kwa ghadhabu yako na kupindua kiti cha uchawi. Kuna roho ambazo zimekuwa zikisumbua nchi ya Tanzania ambazo lazima zivunjike ili kanisa la Tanzania liweze kustawi. Iko roho ya udini, iko roho ya uchawi, iko roho ya umaskini, iko roho ya matengano. Hizi roho zimekalia kanisa la Tanzania, hata haliwezi kuchanua. Hakuna kuheshimiana, hakuna kurecognize wengine katika mwili wa Kristo. Kuna kupingana, kuna mashindano, kuna mambo mengi yanaendelea katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunaenda kuvunja hizo ni roho kamili ambazo adui anazitumia kudidimiza na kuangamiza mwili wa Kristo katika nchi ya Tanzania. Tunaenda kuvunja hizo roho za uchawi, hizo roho za udini, hiyo roho ya umaskini na matengano. Tena mbele za Mungu. Mungu amesema atapiga makofi kwenye ile Ezekiel 21, atapiga makofi. Amesema nitashibisha ghadhabu yangu. Mimi Bwana nimenena hilo. Tuma ghadhabu ya Mungu kwenye roho ya umaskini katika nchi ya Tanzania. Tuma ghadhabu ya Mungu kwenye roho ya udini katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la Asante Bwana kwa wale watumishi wako ambao umekuwa ukiwatumia kwa namna mbalimbali Jehova, kudhihirisha kwamba hakika wewe upo na kudhihirisha matendo yako ya miujiza katika kanisa la Tanzania na mwili wako Kristo. Asante kwa wokovu na mengi ambayo Bwana umeendelea kufanya. Asante kwa injili ambayo Bwana imekuwa ikihubiriwa Mungu mijini na vijijini, kufikia wale ambao Bwana hawajakujua. Pokea sifa na heshima, maana ni wewe utendaye mambo haya. Baba, tunakuja mbele zako Bwana sawa sawa na neno lako Mfalme, katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 21 na mstari wa 17 umesema, Bwana utapiga makofi, umesema utashibisha ghadhabu yako. Mungu umesema neno hilo ni wewe umesema. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba ghadhabu yako ikaende kwenye zile roho ambazo zimekuwa zikididimiza kanisa la Tanzania. Baba, iko roho ya umaskini ambayo imekuwa ikishambulia kanisa lako. Oh, roho ya umaskini imekuwa ikishambulia mwili wako Kristo, na tunasimama kinyume na roho hiyo, maana ni roho kamili. Maana Yesu unasema ulikuja kutukomboa kutoka katika laana ya umaskini, torati na magonjwa. Katika jina la Yesu Kristo ninatuma ghadhabu ya Mungu kwenye roho ya umaskini, inasambaratisha chochote ambacho kinasimama kusababisha roho ya umaskini ifanye kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile roho ya kutokutoa, ile roho ya kutojitoa, kutokujidhabihu, katika jina la Yesu Kristo inaiangusha ile roho ya kujionea huruma ambayo inasababisha watu wasifanye kazi, ambayo inasababisha watu wasikutolee wewe, ambayo inasababisha watu wasitangulize ufalme wako na kuendelea kukaa katika umaskini. Inasimama kinyume sasa na hiyo roho katika jina la Yesu. Inatuma ghadhabu yako Bwana, ukaichapa makofi hiyo roho ya umaskini. Toka katikati ya kanisa la Tanzania, toka katikati ya mwili wa Kristo katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu. Tunaipinga, tunaisambaratisha, tunaiharibu na kuirudisha kuzimu, maana sio sehemu ya kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rama sheka rama yekorobo shanda yanda rama sekerebo yekaramasaka rebo shanda ramasaka. Tunasimama na damu ya Yesu tukivunja ile roho ya udini, ile roho ya udini ambayo inaendelea katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo tunavunja hiyo roho ya udini. Rama shaka ramasaka, roho inayosababisha matengano katika mwili wako Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapingano katikati ya watumishi wako, mapingano katikati ya maaskofu, mapingano katikati ya wachungaji, mapingano katikati ya manabii na wachungaji, mapingano katikati ya mitume na wachungaji, ya ile roho yoyote ya udini inayosababisha kila mmoja awe na territory yake, inasimama na damu ya Yesu, inaivunja leo, inaitangazia ghadhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile roho ya mmoja kujiona ni bora kuliko mwingine, inaivunja hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Yesu ulisema, oh rama sheka rama, umetuombea tuwe na umoja kama wewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mlivyo na umoja. Ninavunja hiyo roho inayosababisha matengano, roho hiyo ya udini ikaharibiwe, ikavunjike, ikasambaratishwe. Omba, omba, vunja hiyo roho ya udini. Imedidimiza kanisa la Tanzania, imesanya kanisa la Tanzania lisio na nguvu, imefanya kanisa la Tanzania lisiende mbele. Na wakati Mungu amesema, oh, katika nyakati hizi za mwisho utukufu wa nyumba ya Mungu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Haiwezi kutokea katika hali ya matengano. Nenda mbele za Bwana, vunja vunja mpendwa, hiyo roho ya matengano, hiyo roho ya udini, katika jina la Yesu. Inakuvunja wewe roho wa udini, inakuvunja kwa jina la Yesu. Hautasimama tena kwenye mwili wa Kristo katika kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu. Karamasheka ye karamashandarama, katika jina la Yesu Kristo inavunja kabisa ile roho ya uchawi inayosimama kinyume na kusudi la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ramashandarama, roho yote ya uchawi, haijalishi imetoka wapi, haijalishi imepenyeza kiasi gani katika mwili wa Kristo, inasimama na damu ya Yesu, inasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulisema Bwana, tusimwache mwanamke mchawi aishi. Kama kuna roho yote ya uchawi katikati ya kanisa lako, kama kuna watumishi wa Mungu, watumishi wa giza wanaotumia jina la Mungu lakini ni kutoka kuzimu, katika jina la Yesu wanatumia nguvu za uchawi, inawanyong'onyeza kwa jina la Yesu Kristo, inawasambaratisha, inawaua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa hiyo kama kuna roho Katika jina la Yesu. Ramashanda ramaseke. Mwambie sasa Mungu asante. Mwambie Baba asante kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mwambie Mungu asante. Baba asante kwa ajili ya ulinzi katika kanisa la Tanzania. Wewe Mungu unaweza yote. Wewe unaweza Bwana. Oh, umetupa ulinzi hata sasa tumeuona mkono wako. Asante kwa ombi hili e Bwana, maana tayari ulinzi wako Bwana umetamalaki katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba kwa ajili ya viongozi wa makanisa mbalimbali, viongozi wa kiroho katika kanisa la Tanzania. Twende mbele za Bwana. Adui amejaribu kutuma mishale. Wako watumishi wa Mungu wengi wanaondoka katika umri mdogo ambalo sio kusudi la Mungu. Wapo wale mababa wa kiroho ambao wanajulikana kama mababa wa kiroho katika nchi ya Tanzania. Lazima tuwainue mbele za Bwana ili wanapokuwa wakiondoka Mungu aachie kitu katika kizazi kinachokuja. Nenda mbele za Bwana, tunaenda kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wengine wanapoteza focus, wengine wanaacha kile Mungu amewaambia. Hebu nenda mbele za Bwana, omba, omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mshale wowote ambao adui ameuelekeza kwao ili kuliumbisha kanisa kupitia wao, ukaharibiwe huo mshale wote. Omba Mungu awalinde, omba Mungu awatunze. Chochote ambacho kinasimama kuondoa lile kusudi la Mungu, kuondoa katika focus, omba Mungu omba mishale yote ikaharibiwe na Mungu akawalinde na ukawaombea waweze ku maintain focus na kumaliza vyema. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako uliowainua Bwana katika kizazi hiki, e Bwana, katika nchi ya Tanzania. Tunalibariki jina lako Jehova. Tumekuona wewe kupitia maisha yao Bwana. Wengi Jehova wameelekeza watu wengi katika njia yako Jehova, lakini adui amejaribu kutupa mishale mbalimbali ili kuharibu maisha yao, ili kuharibu focus zao, ili wasimalize vizuri. Na tunasimama katika nafasi yetu, maana Mungu, oh, Ramaseka Ramashanda, ulisema umeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu ambao hawatanyamaza mchana wala usiku. Baba, katika siku hizi 21 na kipekee siku ya leo tunasimama kwa ajili ya watumishi wako katika kanisa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tunatubu e Bwana, iwapo kuna jambo lolote ambalo wamelifanya kinyume cha mapenzi yako Jehova, ambalo adui alipata nafasi na kushambulia maisha yao na kuwaondoa katika nafasi zao na kushambulia ule utumishi na kusudi walilolibeba. Baba, tunasimama na damu ya Yesu Kristo kuomba toba na rehema kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunawainua e Bwana watumishi wako wote, o Ramayanda Ramaseke, waliofanya kazi njema ya kuleta watu wako kwako. Ramayanda Ramaseke, asante kwa ajili ya baba yetu Maboya, asante kwa ajili ya Christopher Mwakasege, asante Jehova. Oh, riboshanda rama yekatayanda ramaseke riboshanda yenda ramaseke rebo yenda ramasanda ramakoria baba seke rebo yenda rama yekatayanda ramaseke rebo yenda ramaseke rebo yanda ramaseke rebo shanda rama yekatayanda rama. Asante Jehova kwa ajili ya watumishi wako Jehova. Oh, ramashanda rama, wa kizazi hiki Bwana, ambao Mungu wangu wametumika kwa namna ya kipekee katika nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya Efatha Ministry Bwana. Oh, ribo shenda rama yekaramama, wengi wamekujua wewe Kristo na kuifuata njia yako Jehova. Rebo shatana rama sekerebo yekarama yandarama sekeribo shanda rebo yandarama sekerebo. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako Bwana, hata wale ambao Bwana sijawataja kwa majina, lakini Bwana ni kizazi ambacho rama yandarama sekerebo waliinuka wakafanya kama mababa wa imani katika nchi ya Tanzania Jehova, kutokana na nafasi walizokuwa nazo Jehova na kazi walioifanya mijini na vijijini Jehova. Oh, rebo shatana rama, na yale makanisa waliopanda na ule utume ambao Bwana aliwatumia kufanya Jehova. Baba, tunakuja mbele zako Jehova. Asante kwa ajili ya maaskofu, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya mitume, asante kwa ajili ya manabii, asante kwa ajili ya walimu wa nchi ya Tanzania Bwana. Asante Bwana Mfalme kwa ajili ya wainjilisti wote Jehova.
Waliosimama Bwana katika zamu zao, wakajinyima Jehova kwa ajili ya ufalme wako, wakajitoa kidhabihu kwa ajili yako e Jehova. Oh, Ramayanda rebo sakarama, ninawafunika Jehova na damu ya Yesu, nikivunja. Hebu nenda mbele za Bwana, vunja kila mishale ya adui. Simama mpendwa, hii ni opportunity. Vunja kila mishale yote ya adui ambayo imeelekezwa kwa wachungaji, kwa maaskofu. Rama yanda rama, wako wachungaji wengi ambao hawapo tena duniani kwa ndani ya miezi michache tu tangu mwaka huu umeanza. Rama yanda rama sekerebo yenda rama saka, sio mpango wa Mungu. Hebu vunja na kusambaratisha mishale yote ambayo imeelekezwa kwa watumishi wa Mungu katika kanisa la Tanzania. Mshale wowote ulioelekezwa ukavunjike katika jina la Yesu. Inavunja kila mshale ambao umeelekezwa kwa jina la Yesu Kristo kwa watumishi wa nchi ya Tanzania. Inavunja na kusambaratisha hiyo mishale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inatangaza mwisho wa mateso hayo, inatangaza mwisho wa uonevu huo wa ibilisi. Haijalishi amekuwa akitumia magonjwa, haijalishi amekuwa akitumia uchawi au namna mbalimbali kuzimisha maisha ya watumishi wa Mungu kabla ya muda au kuwasababisha wasimalize vyema. Inasimama na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Inatangaza mwisho wa uovu, inatangaza mwisho wa hiyo mishale katika jina la Yesu. Haitasimama tena, haitasimama tena kuwaonea watumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Tunaivunja hiyo mishale na kuirudisha ilipotoka katika jina la Yesu. Baba, asante maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Unastahili e Bwana, unaweza mfalme wa falme. Hakuna Mungu aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Nenda sasa mbele za Bwana. Tunaenda kwenye ombi la pili. Tunaenda kuomba ili Bwana aweze kusaidia katika rasilimali mbalimbali tulizonazo kama nchi ya Tanzania. Dhahabu, Biblia inasema dhahabu na vyote vijavyo dunia ni mali ya Bwana. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu akasababishe vitu vyote au rasilimali zote zinazohitajika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu kupitia kanisa la Tanzania zikaweze kupatikana. Zozote ambazo zilifichwa na adui, kama kuna namna yote adui alikuwa anazuia hizo rasilimali zisifikie kanisa la Mungu ili kazi ya Mungu ya injili iendelee katika nyakati tulizonazo. Hebu nenda mbele za Bwana ukazidai sasa hizo mali. Biblia inasema katika kile kitabu cha Hagai ile sura ya 7, Hagai 2 mstari wa 7 mpaka wa 8, anasema nami nitatikisa mataifa yote na vitu vyote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama Mungu amesema atatikisa mataifa yote na vile vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, vitakuja kwa kanisa. Na Biblia inasema naye ataijaza nyumba hii utukufu, yani kanisa lake utukufu, asema Bwana wa majeshi. Kwa ni haki ya kanisa la Mungu wakati huu kuwa na nguvu ya kiuchumi ili iweze kufikia watu ambao hawajafikiwa. Biblia inasema katika nyakati za mwisho utukufu wa nyumba ya Mungu, Mungu atainua kwanza mlima wake juu kuliko vilima vingine, na watu watauendea makundi makundi. Lakini anasema utukufu wa nyumba yake utakuwa mkuu katika siku hizi kuliko wakati ule wa kwanza. Sasa nena mbele za Bwana, maana ukuu pesa inahitajika ili injili iweze kuhubiriwa, ili watu waweze kufikiwa, ili suluhisho la mambo mbalimbali liweze kufanyika. Tunahitaji fedha, na Mungu amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Kama kuna namna yote adui amekuwa akiondoa hiyo fedha katika mikono ya kanisa, ikarejee, maana Mungu amesema ni ya kwake. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Jehova, sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Hagai ile sura ya 2 na mstari wa 7 hadi wa 8. Umesema utatikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja. Umesema nao utaijaza nyumba hii utukufu. Oh, Ramayanda Ramaseke. Baba, tunajua ya kwamba fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako. Tunaomba e Bwana Mungu hauna baba yangu mfalme, Mungu hauna baba yangu mfalme, wewe Bwana wa fedha na dhahabu, tikisa mbingu na nchi, achilia fedha na dhahabu na kila rasilimali inayohitajika kutimiza kusudi lako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kila rasilimali ili kutimiza lile kusudi lako mwaka huu 2020. Baba, nakusihi ukaende kutikisa kule ziliko Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia e Bwana, wewe Bwana wa fedha, wewe Bwana wa dhahabu, tikisa mbingu, tikisa na nchi e Bwana, ikaachilie fedha, ikaachilie dhahabu Bwana, ili Bwana kila kinachohitajika, kila rasilimali inayohitajika kwa ajili Bwana ya kutimiza kusudi lako katika nchi hii. Mungu hauna yangu mfalme, kupitia kanisa lako Baba mtakatifu, oh ramasheka ya narama, ikapatikana fedha hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulisema mali ya udhalimu imewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki. Tunaiclaim sasa, tunaidai hiyo mali ya udhalimu katika jina la Yesu. Tunaidai hiyo mali ya udhalimu, tunaidai hiyo mali ya udhalimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru hiyo fedha, amuru hiyo dhahabu ikaelekee kanisa la Kristo ili kusudi la Mungu likatimie. Amuru fedha, amuru dhahabu, amuru fedha, amuru, amuru, amuru sasa, amuru kwa jina la Yesu. Amuru hiyo fedha, amuru hiyo dhahabu ikaelekee kanisa la Kristo ili ufalme wa Mungu upate kujengwa, ili kusudi la Bwana lipate kutimia. Amuru sasa, amuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Baba tikisa, mwambie tikisa mbingu, tikisa nchi e Bwana, ili fedha na dhahabu na rasilimali vikapatikane kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Baba, tikisa hiyo mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, tikisa na nchi Bwana, achilia fedha na dhahabu na kila rasilimali Bwana inayohitajika kutimiza kusudi lako mwaka huu kupitia mwili wako Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante, mwambie Mungu asante, maana hiyo mali imeachiliwa, hizo hazina zimeachiliwa sasa. Rebo shanda rama, mwambie asante kwa maana kila kusudi la Mungu inayohitajika litaenda kutimia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rama shekerebo yanda rama seke. Tunaenda ombi la tatu la mwisho katika kuombea mwili wa Kristo leo. Tuna ombi la tatu ambalo ni la mwisho. Kumbukumbu la tutasoma Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10. Neno ambalo tunaenda kuombea ombi la tatu natoka katika Yeremia 1:10. Biblia inasema kwenye Yeremia 1:10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu anasema ametuweka leo juu ya taifa na juu ya ufalme, ili kung'oa na kuharibu, ili kujenga na kupanda. Kuna vitu ambavyo tunaenda kuving'oa leo katika nchi ya Tanzania, hasa kwenye kanisa la Tanzania. Kuna vitu ambavyo tunaenda kuving'oa kwenye kanisa la Tanzania leo, ambao ni mwili wa Kristo katika nchi hii. Na kuna vitu tunaenda kuvipanda. Kwa wakati tunaenda kuvunja na kuharibu kila mbegu za hila, mbegu za majungu, mbegu za uasi, mbegu za uchawi, mbegu za uzinzi, mbegu za kukata tamaa, mbegu za mashaka, mbegu za umaskini na nguvu zote za shetani ambazo zinapambana na ustawi wa kanisa. Viko vitu hivi ambavyo vinapambana. Ni rahisi kuona mtu ameokoka lakini anaendelea na uchawi, anaendelea na uzinzi, anaendelea na masengenyo na majungu na uasi. Tunaona mambo mbalimbali haya yanatokea katika kanisa la Tanzania, lakini huu sio mpango wa Mungu. Mungu amesema ametuweka ili kung'oa na kuharibu, na ametuweka ili kupanda. Sasa nenda mbele za Bwana, simama, nenda kang'oe na kuharibu kila roho za uasi, kila roho za uchawi, kila roho za majungu, roho za uzinzi, kukata tamaa, mashaka, umaskini. Hizo sio roho za Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, inasimama na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, sawa sawa na katika kitabu cha Yeremia ule mstari wa 10, ya kwamba Bwana umesema umetuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kubomoa. Mungu wa yangu na kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Rama shanda rama seke, inasimama na damu ya Yesu nikiharibu kila mbegu za kila hila, mbegu za majungu ambazo zinasimama katikati ya kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. Mbegu za uasi, zile mbegu za uasi ambazo zinasababisha uasi katika kanisa na matengano katika jina la Yesu Kristo. Zile mbegu za uchawi katikati ya kanisa zikavunjika leo kwa jina la Yesu Kristo. Inakung'oa wewe mbegu ya uzinzi kwa jina la Yesu Kristo. Toka katikati ya kanisa, toka katikati ya kanisa, toka katikati ya vijana, toka katikati ya wanandoa, toka katikati ya wababa, toka katikati ya wamama, hata watoto. Wewe mbegu ya uzinzi inakung'oa leo, inakubomoa, inakusambaratisha, inakurejesha kuzimu saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya kukata tamaa na kusababisha watu Kujiua, watu kupoteza maisha yao, watu kuacha kweli ya Mungu na kukata tamaa katika jina la Yesu. Wewe mbegu, haijalishi umetoka wapi, haijalishi ulitumwa na nani, inakung'oa leo. Wewe mbegu wa kukata tamaa, umekatia tamaa watu wengi, umefanya wengi warudi nyuma, umesababisha wengi waache wokovu, umesababisha wengi waache utumishi katika jina la Yesu. Umekatia tamaa watumishi wa Mungu, umekatia tamaa watu waliokoka na kuwasababisha kurudi nyuma, umewanyong'onyesha. Wewe mbegu wa kukata tamaa, inakuamuru sasa, achia kanisa la Tanzania, achia, achia kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi unatumia mbinu gani, haijalishi unatumia mbinu gani, leo hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, inasambaratisha kila mpango na mkakati wote na hivyo vikao ambavyo vinaendelea kukaa ili kuharibu na kukatisha tamaa watu waliookoka, kushambulia imani za watu. Inakuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka, tupa tuzimu kwa jina la Yesu. Ramashanda, vunja roho ya mashaka, vunja roho ya mashaka, ing'oe hiyo roho ya mashaka katikati ya kanisa la Mungu. Kataa, kataa roho ya mashaka, roho ya mashaka inayofanya mtu ajione hawezi tena, inayofanya mtu aone Mungu hawezi. Kataa hiyo roho ya mashaka katikati ya kanisa kwa jina la Yesu. Inavunja roho ya mashaka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Koka, toka, ng'oka, ng'oka, ng'oka katikati ya kanisa la Tanzania. Roho ya mashaka kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka katikati ya kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za uchawi, nguvu zote za giza zinazosimama kuzuia kusudi la Mungu katika kanisa la Tanzania, inakuamuru sasa, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Mwambie Mungu asante, maana yeye anaweza. Oh, rama sheka rama. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya mwili wa Kristo katika nchi ya Tanzania, maana ametenda. Mwambie asante, mwambie asante maana ametenda. Rama shata, asante kwa ushindi, asante kwa urejesho Bwana, asante Bwana kwa urejesho, asante kwa umoja, asante Bwana kwa upendo katika kanisa lako. Asante Jehova kwa ajili ya kuheshimiana na kuheshimu Bwana wale waliotangulia. Oh, rama yekerebo, inakutukuza Jehova. Asante Bwana mtakatifu kwa ajili ya kila roho zilizovunjika. Oh, rama shata, inaona kanisa la Tanzania likisonga mbele. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima na adhama Mungu, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu tumeshukuru.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tutaenda kuingia katika awamu ya tatu ya maombi, na nitaenda kuongoza maombi juu ya kanisa letu la CRC. Haleluya. Nitaongoza maombi juu ya kanisa letu la CRC. Ombi letu la kwanza linaongozwa na maandiko kutoka katika kitabu cha Maombolezo 3:22 mpaka 23. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, na ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa huruma zake hazikomi juu ya maisha yetu. Ni mpya kila siku itwayo leo, kila asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu sana. Haleluya. Ombi letu la kwanza, hili ndio neno nanga, hili ndio andiko nanga katika ombi letu la kwanza. Na basi tutaenda mbele za Mungu kwenda kumsihi Bwana juu ya rehema zake na huruma zake juu ya kanisa letu, kwamba kwa miezi hii yote sita ambayo tumeipita na sasa tuko mwezi wa 7, mkono wake haujapunguka juu ya maisha yetu. Ametulinda mpaka sasa tu wazima wa afya, japo tuliona changamoto mbalimbali, tuliona lile janga la corona, lakini Mungu Baba aliweza kwenda kutushika, na katikati yetu hakuna hata mmoja aliyepotea wala kuangamia. Japo watu waliumwa, lakini yeye ni mwaminifu, Sawa sawa na maandiko yanavyosema kwamba huruma zake kila siku itwayo leo, kila asubuhi zinakuwa mpya. Na tumeona hakika sawa sawa pia na neno la kinabii la mwaka huu, tumeona mgeuko. Mgeuko sio lazima kwa vile vitu vinavyoshikika, lakini hata katika ulinzi ambao Mungu ametuonyesha katika maisha yetu. Tumeona mkono wake, tumeona huruma zake. Basi twende mbele za Mungu tukamshukuru. Haya ni maombi ya shukrani, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya rehema zake na huruma zake katika hii miezi 6 ya mwanzo wa mwaka huu wa 2020, kwa kuwa ametushika. Baba mfalme wetu, Mungu wetu, ni wewe Bwana muumba mbingu na nchi na bahari. Ni nani awezaye kufananishwa nawe mfalme? Ni nani aliye kama wewe Jehova? Elohim, tunakushukuru. Elohim, tunakuabudu, maana hakika hakuna aliye kama wewe mfalme. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Asante kwa maana wewe ndiye unayeshikilia uumbaji wa Mungu Baba. Maana hata sasa tumeona mkono wako, mkono wa Mungu Baba juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunakuabudu. Roho Mtakatifu, tunasema asante, kwa maana ni kwa huduma zako juu ya maisha yetu tumeona ukiendelea kushikilia uumbaji wa Mungu Baba. Ni nani aliye kama wewe Roho Mtakatifu? Ni nani awezaye kutenda yale utendayo? Kwa huruma zako na neema zako umeendelea kutushika. Tuliona ugonjwa wa korona ukiangusha maelfu ya watu katika ulimwengu huu na hata katika nchi yetu, lakini mkono wako ulikuwa pamoja nasi, mkono wako ulikuwa pamoja na familia zetu. Tumeona ukitupigania kwa namna ya ajabu, tumeona ukitushindia kwa namna ya ajabu. Tunasema asante Jehova, tunasema asante Mungu Baba, kwa maana rehema zako ni kuu mno na huruma zako Bwana ni zinafanyika kuwa mpya kila siku. Baba, tunakushukuru Baba, asante kwa mkono wako juu ya waumini wote wa CRC na hata wale wageni ambao mfalme wameendelea kutembelea nyumba yako. Bado uliendelea kuwashikilia, bado uliendelea kuwapigania. Baba, tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi tukisema asante mfalme. Tunaungana kama kanisa katika jioni hii, katika siku hii ya kwanza ya maombi ya siku 21, Baba, tukileta shukrani zetu. Mfalme, tunasema asante, kwa maana hakuna anayestahili shukrani za mioyo yetu. Ni nani awezaye kulinganishwa nawe mfalme? Hatujaona mwingine. Wewe Baba, katika miezi hii 6 ya mwanzo wa mwaka huu 2020, Baba, umetupigania katika familia zetu, umepigania ndoa zetu, umepigania kanisa letu, umepigania afya zetu, umepigania Mungu Baba kila sehemu na kila eneo ambalo tulikuamini mfalme. Hatuna budi bali kusogea mbele zako na kuleta shukrani zetu za dhati. Ni wewe Jehova, ni wewe Mungu Baba, hakuna aliye kama wewe. Wewe uliye mwanzo tena mwisho. Ni nani awezaye kufananishwa nawe mfalme? Hakika hatujaona, na hata sasa twasogea mbele zako katika siku hii ya kwanza tukikushukuru kwa mkono wako. Tunasema asante mfalme, kwa maana hakuna aliye kama wewe, hakuna atendaye yale utendayo. Baba, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ulinzi wako e Mungu Baba na rehema zako juu ya yale yote tuyafanyayo katika mashamba, katika biashara, katika kila eneo. E Mungu Baba, hata huduma yetu umeendelea kuishikilia, umeendelea kuipigania despite ule ugonjwa wa corona.
Funga makanisa. Baba, tuliendelea kukuamini wewe. Baba, tuliendelea kukuabudu wewe. Baba, tuliendelea kukutazama wewe. Na hakika tumeona mkono wako, kwa maana uliendelea kutushika. Bado rehema zako ziliendelea kuwa kuu katika maisha yetu, katika kanisa letu. Tumekuona Bwana, nawe wastahili shukrani za mioyo zetu. Asante Mfalme, kwa maana ni wewe, ni wewe ujuaye mwisho kabla ya mwanzo. Ni wewe Jehova, hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Asante Jehova, asante Mfalme, asante Bwana, kwa maana mkono wako tumeuona, kwa maana huruma zako tumeziona, kwa maana rehema zako tumeziona juu ya maisha yetu, juu ya kanisa letu. Tumeona huruma zako Mfalme, tumeona mkono wako Jehova Rafa. Asante Bwana, asante Mungu Baba, asante Jehova, asante Bwana. Basi tunasogea tena mbele za Bwana katika ombi hili namba 1 kipengele B. Twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake juu yetu wana wa CRC na wote katika kanisa letu. Tukamshukuru Baba kwa ajili ya uaminifu wake kila siku juu ya maisha yetu. Tunajua kila mmoja binafsi, wewe unafahamu mtembeo wako na Mungu. Unafahamu ni eneo gani ambalo ulimuita Bwana katika maisha yako, naye alikuwa mwaminifu hata sasa uko mahali hapa. Ni kwa rehema zake, ni kwa neema yake. Tuendelee kumshukuru kwa uaminifu wake, kwa maana ni yeye anaendelea kutushikilia, ni yeye anaendelea kutupa nafasi ya kuexist katika ulimwengu huu. Ni neema, ni neema. Twende mbele za Bwana tukamshukuru kwa ajili ya uaminifu wake. Mfalme Mungu wetu uketie pale mbinguni, ni nani aliye kama wewe Bwana? Hakika ni wewe unayestahili kukaa pahali pa juu palipotukuka. Hakuna aliye kama wewe. Uaminifu ni wako Baba. Tunakuja mbele zako katika jioni hii ya leo. Mfalme, tunamimina mioyo yetu mbele zako. Tumeona uaminifu wako juu ya maisha yetu. Tumeona uaminifu wako katika maeneo yote ambayo tumekuamini. Baba, tunasema asante, maana hakuna aliye kama wewe Mfalme. Hakuna aliye mwaminifu kama wewe Baba. Neno lako ukilitoa wala haliwezi kurudi bure, bali mpaka litimize kile ambacho umeliagiza. Tunajua Bwana, wanadamu wanaweza wakaahidi kwa uaminifu na wasitende, lakini hii si kwako Mfalme. Wewe Bwana ni mwaminifu. Wewe Bwana ni mwaminifu toka mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu huu mpaka sasa, bado umeendelea kuwa mwaminifu juu ya maisha ya humankind. Baba, tunasema asante. Mfalme, tunasema asante. Raba sentelema yama sendelebo sinta yaramande raba sendelebo shayama rinta yaraba sendelemando raba sentelebosa. Baba, ni wewe uliye mwaminifu. Baba, ni wewe uliye mwaminifu. Tunakiri kwa vinywa vyetu Kwamba hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye mwaminifu kama wewe Mfalme. Huruma zako Baba tumeziona, na rehema zako hazikomi juu ya maisha yetu. Baba, uaminifu wako ni mkuu. Mfalme, uaminifu wako ni mkuu. Hata sasa umeendelea kushikilia kanisa lako despite ya changamoto mbalimbali zilizotokea katika miezi 6 ya mwanzo wa mwaka huu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika huduma zetu. Baba, umeendelea kuwa mwaminifu. Umeendelea kuwa mwaminifu Mfalme. Nasi twasogea mbele zako tukisema asante. Tunamimina mioyo yetu ya shukrani mbele zako, maana ni wewe unayestahili. Hakuna mwingine, hakuna mwingine Bwana. Lihimidiwe jina lako Mfalme, kwa maana ni wewe, ni wewe. Sawa sawa na maandiko yanavyosema katika kitabu hiki cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22 mpaka wa 23. Baba, uaminifu wako ni mkuu na rehema zako hazikomi juu ya maisha yetu. Asante Mfalme, kwa maana ndiye wewe, ni wewe usiyebadilika. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kwenda kuingia katika ombi letu namba 2, na nitasoma andiko ambalo tunaenda kusimamia katika ombi hili. Andiko linatoka katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza mstari wa 15, mlango wa 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Haleluya. Maandiko yanasema, huyu ni Mtume Paulo, na maandiko yanasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si ya bure, bali nalizidi kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu ikiwa pamoja nami ndiyo inayoniwezesha. Jiweke wewe katika eneo hili, jiweke wewe katika andiko hili, vaa uhusika. Neema ya Mungu imekuwezesha kufanya jambo gani katika mwaka huu? Neema ya Mungu imekuwezesha kuvuka mangapi katika miezi hii 6? Si kwa nguvu zako wala si kwa uweza. Paulo anakataa, nami naungana naye, sijui wewe mwenzangu. Sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, ni neema iliyoachiliwa juu ya maisha yetu kupitia yeye aliyeamua kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya komboleo la dhambi. Ni kwa neema. Tusogee mbele za Mungu. Mara nyingi neema inachukuliwa kiutani sana kwa sababu tuna operate under grace.
Lakini neema hii haikuachiliwa ili sisi tucheze. Ningependa kuona kila mmoja akisimama, ukitambua ni neema ya Mungu iliyokuwezesha kuwepo hata mahali hapa wakati huu. Wangapi hawajafika? Tunaona na tamko lilitoka, lakini wewe uliowezeshwa kwa neema ya Mungu, simama mwana wa Mungu. Tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, kwa ajili ya miezi hii 6 na kwa ajili ya miaka 10 ya huduma hii ya CRC. Ni neema umeendelea kuwekwa hapa. Ni neema umeendelea kupandwa mahali hapa. Mtu wa Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tusimame tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Baba Mungu wetu, wewe Mungu uketie pahali pa juu, ni nani aliye kama wewe mfalme? Ni nani aliye kama wewe Elohim? Baba, hakuna aliye kama wewe. Baba, ulimtoa mwanao wa pekee. Hey, Rabo sente ya mahanta, yeye aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Iwaje tuchukulie neema hii kiutani? Iwaje kila leo tunarudi kutubu na kuungama kwa mambo yale yale? Raba sentelemande. Baba, achilia roho ya uelewa juu yetu, tukaelewe nini maana ya hii neema, nini maana ya neema ya kukutumikia wewe, neema iliyoachiliwa na Bwana Mwokozi wetu, the Holy Servant Jesus Christ. Yesu, tunakushukuru Yesu. Asante Yesu, ni kwa neema yako tuko madhabahuni pako, ni kwa neema yako tumeweza kuona miaka 10 ya huduma hii ikikamilika. Ni kwa neema yako miezi 6 hii umetufanikisha mpaka sasa. Yesu, hakuna aliye kama wewe. Tunatambua neema uliyoachilia katika maisha ya wanadamu. Asante hata kwa ajili ya uchache huu, ila tunatambua pale walipo wawili watatu kwa jina la Bwana, naye mweza wa yote hushuka na kuwa katikati yao. Nasi tunashukuru kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya miezi hii 6 ya mwaka huu 2020. Asante kwa kupigania huduma yetu. Asante kwa ajili ya kupigania ndoa. Asante kwa ajili ya kuendelea kushikilia waumini wa CRC. Oh, tumeona neema yako Bwana. Tumeona neema yako Mfalme. Tumeona neema yako Bwana. Tumeona neema yako Jehova. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe uliyetoa maisha yako kwa ajili yetu. Tuko mbele ya madhabahu ya Bwana tukitambua the grace upon our lives. We thank you, Jesus. We glorify you. For there is none like you, O Lord. Hey, hakuna aliye kama wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Hatuna jina jingine Jina lako na kwa jina lako na kwa damu yako tuna enjoy the grace that you provided for us. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Hakika ni wewe. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunaenda kuingia ombi namba 3 na nitasoma andiko ambalo tunaenda kwenda kusimamia linatoka katika kitabu cha Hosea mlango wa 12 mstari wa 13. Na kwa nabii Bwana alimtoa Israel katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Na kwa nabii Bwana alimtoa Israel katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. My dear brothers and sisters, sijajua wewe Misri yako ni nini. Sijajua ulikuwa mtumwa katika eneo gani. Lakini hata leo hii kama Bwana alivyofanya kwa taifa la Israel, anafanya katika maisha yetu. Wakati mwingine ni vigumu kuelewa maandiko, lakini wewe unaweza ukafanyika kuwa Misri. Na nabii tunaye mpakwa mafuta baba yetu anayeongoza huduma hii, ambaye ndo anasimama kama nabii juu ya maisha yetu. Hatuna budi kutii yale yanayotoka katika kinywa chake, kwa maana hatumwabudu yeye, ila ni ule ujumbe ambao Mungu anaweka kupitia yeye kama chombo chake. Ni mengi yametamkwa kutoka katika madhabahu ya Bwana, na Bwana anatamani kutuvusha kwa mkono wa nabii wake. Lakini ni wangapi wanatii? Ni wangapi wanafuata? Usikubali kukaa na kuzunguka jangwani au utumwani kwa miaka mingi. Fuata maelekezo na ukavuke kwa wepesi. Twende tukamshukuru Bwana kwa ajili ya nabii wake, mchungaji wetu, baba yetu wa kiroho Jesse Jonathan, aliyemtuma kwa ajili yetu. Alisema naye kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwenda Kimara, na Kimara kwenda Sinza, Sinza kwenda Goigi, Goigi hapa. Kama huwezi kuona yote haya, sijui unahitaji msaada wa namna gani. Tukamshukuru Mungu kwa ajili ya nabii wake. Tusiwe na mioyo migumu kama wana wa Israel wakati wanatolewa Misri. Tusiwe na manunguniko. Tusichanganywe na roho ambazo zinaweza zikawa hazitoki kwa Mungu. Align your spirit to the truth. Heshimu mafuta. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Kristo Yesu. Baba, ni nani aliye kama wewe mfalme? Baba, hakuna aliye kama wewe. Baba, wewe ni Mungu uliye Mungu mkuu. Tazama, tuko mahali hapa na wengine hata kuokolewa maisha yetu kupitia huduma hii. Raba sentelemando. Ha. Baba, ilikuwa ni kusudi lako Sipati picha kama mtumishi wako angebaki Mwanza, ni nini kingekuwepo? Ni nini kingetokea? Lakini uliweza kusema naye, naye akatii na kuja Dar es Salaam. Ukasema naye, naye akatii kutoka Kimara kwenda Sinza. Bado kama haitoshi, ulisema naye, naye akatii kuja Goigi. Na kutoka Goigi tumeona mkono wako hata sasa. Tumekujengea hekalu lako mahali hapa. Hakika ni mkono wako Bwana. Hakika ni wewe mfalme. Wewe uliye mwanzo tena na mwisho. Mambo yako hayachunguziki kwa akili zetu, kwa ufinyu wa akili zetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, maana kupitia yeye tumeona wengi wakiokolewa katika jiji hili. Tumeona wengi wakibadilishwa maisha yao. Tusipokushukuru wewe Mungu kwa ajili ya mtumishi wako, tutakuwa ni wachoyo wa fadhili za mioyo yetu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mpako wa mafuta wako, maana hata sasa tumeona mkono wako. Na Baba, ninaomba ukaendelee kumtumia katika viwango vya juu. Achilia spirit of wisdom upon him in the name of Jesus. Rabo sente amanda. Baba, roho wa hekima akashuke juu ya mtumishi wako, akashuke juu ya mtumishi wako, kwa maana ni wewe Bwana, ni wewe uliyemuita, wala hakujiita. Baba, umthibitishe, nyosha mkono wako kutenda kwa wale ambao hawasikii kwa kuamini, hawaamini kwa kusikia. Nyosha mkono wako wa utendaji, wa ishara, maajabu na miujiza katika huduma hii. Tenda Bwana, mthibitishe mtumishi wako, kwa maana ni wewe, ni wewe. Tumeona ni wewe, tumetambua ni wewe. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante, kwa maana hakika ni wewe uliyemuita na wengi wamevushwa. Baba, asante. Baba, asante.
Jesus. Naomba kila mmoja usimame. Muda wetu umekuwa ni mzuri mbele za uwepo wa Mungu, na kesho pia tutaendelea, na wale ambao tutaendelea kuwepo hapa tutaendelea. Haleluya. Nataka tuende kuomba kwa ajili ya nchi tatu. Kila siku kuna nchi ambayo tunaenda kuziombea. Niseme tu kwamba ziko nchi 55 duniani. Sasa utafiti wengine wanasema sasa zimefika 68, lakini nchi 54 ziko kwenye ukanda unaoitwa ukanda wa 10 kwa 40. Manake ni latitude 10 mpaka latitude 40 ambayo inapita juu ya Kenya, na unaenda moja kwa moja mpaka kule India na China, na unaendelea na huo ukanda mpaka kufika kule Korea, North Korea. Na tutaomba hizi nchi ziko 54, na kila siku tutaomba kwa ajili ya nchi tatu, na baadaye tutaanza kuomba kwa ajili ya nchi mbili. Sasa unachopaswa kufahamu, 75% ya nchi ya watu duniani ambao tunakaribia bilioni 7 duniani, wanaikaribia bilioni 4, zaidi ya bilioni 4.5, wanakadiria mpaka bilioni 5 na kitu, wanaishi kwenye huu ukanda, na 85% hawajawahi kufikiwa na Injili.
Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Asilimia kubwa ya watu wanaishi kwenye huo ukanda, ikiongozwa na China na India, lakini na Sudani na of course na hizo nchi kama Indonesia na wapi. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba ndani ya hizo nchi asilimia kubwa haijawahi kufikiwa na Injili. Dini ambazo zinatawala kwenye hizo nchi ni dini ya Shintoist na Buddhist, watu wanaoabudu miti, wanaoabudu nini. Na jukumu la kanisa ni kuwaombea ili neema ya wokovu iende na iwafikie hizo nchi. Tuko pamoja? Ukiangalia kwenye nchi kama ya Afghanistan ambayo tunaanza kuiombea leo, ina jumla ya watu milioni 32. Lakini watu ambao ni Wakristo bila kujua kama wameokoka au hawajaokoka, lakini ni Wakristo ni asilimia 0.3 kati ya watu milioni 32 kwenye nchi ya Afghanistan ni watu 0.3 ndio Wakristo. Kwa hiyo utaona ina maana Yesu akirudi leo, ina maana hao mamilioni ya watu zaidi ya milioni 31 wataenda jehanamu. Kwa sababu 0.3 ni unaweza kuta labda ni watu 7,000 au 8,000, ni kidogo sana. Nchi nyingine ni Algeria. Hii ni nchi ya Afrika ya Kaskazini, ina jumla ya watu milioni 44 kwa wastani, jumla ya watu milioni 44, na Wakristo kule ni 0.2. Ni 0.2. Na nchi ya tatu ni nchi ya Bahrain. Nchi ya Bahrain iko karibu na Kuwait na Iraki na Iran. Ina watu jumla ya milioni 1.5, lakini Wakristo kule ni asilimia 14. Kwa hiyo unaweza ona ya kwamba kama hatutaweza kuwaombea, hatupaswi kuwa na furaha ya kwamba tumeokoka na kwamba tunaenda mbinguni. Ni mpaka watu hawa Mungu awafungulie neema. Kwa kitabu kile cha Yohana 15:16, andiko letu linatuambia ya kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Leo hii tuna kama kina Joshua, tuna watu kama kina, watu mbalimbali ambao wameokoka, lakini ni neema ya Mungu iliwatembelea. Kwa hiyo unaweza kuamini na tunaweza kuungana na utashangaa, utaona jinsi ambavyo tutaanza kusikia shuhuda za ajabu. Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ni nani amewaombea. Lazima mimi na wewe tusimame kuombea. Kumbuka ni nchi ya Afghanistan, nchi ya Bahrain na nchi ya Algeria ndio tunaenda kuziombea. Na kwa kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi ya mlango wa pili, ambalo ndio neno tutakuwa tunalisoma kila mara. Zaburi mlango wa pili inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia, kuanzia mstari wa kwanza, na makabila pale mbele anasema ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Ndipo atakaposema, mstari wa 5, kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Mstari wa 7 anasema, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu. Mstari wa 8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Mstari wa 11, mtumikieni Bwana. Na mstari wa 12 anasema, shikeni aliyo bora asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake inawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Sasa nataka tuweke msingi pale, anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Hem, twende tumlilie Mungu, tumwambie Bwana, hao watu nao wanatakiwa kuwepo kule mbinguni, wanapaswa kwenda mbinguni. Paza sauti yako wakati tukimalizia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, tunakupenda na kukuabudu. Asante kwa sababu wewe umekuwa mwema katika maisha yetu. Tumeona ukuu wako kwa namna ambayo hatuwezi elezea. Wewe umetutoa Bwana kutoka kwenye mavumbi, umetutoa Bwana kwenye shimo, Toa kwenye matapishi, kwenye dhambi. Kila mmoja aliyoko hapa anao ushuhuda wake. E Bwana, tuko hivi ni mazao ya neema yako, tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya huruma yako. Ndio maana kwa rehema zako, ndio maana hatuangamii. Kwa hiyo tunaposimama leo, e Bwana, tunasogea mbele ya madhabahu yako, tunakuadhimisha, tunakutukuza Jehova, tunakusifu kwa sababu ya fursa hii ya kipekee ambayo Bwana umetupa. Nasi tunaungana na malaika na malaika wakuu, tunasogea mbele yako kwa damu ya Yesu, maana tumesikia neno lako ya kwamba tukuombe na utatupa mataifa kuwa urithi wetu na miisho ya dunia Bwana kuwa miliki yetu. Leo hii tunasimama e Bwana na damu ya Yesu, sawa sawa na Ibrania mlango wa 10 mstari wa 19. Baba, tunasogea kwenye madhabahu yako e Bwana. Wewe ndio ambaye umekuwa tumaini letu na wewe ndio umekuwa msaada wetu. Tunasogea mbele za uso wako Baba, tunajua na kutambua ya kwamba wewe unaweza kutupokea, maana ulisema kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 15 mstari wa 16 ya kwamba sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliyetuchagua sisi ili tukazae matunda e Bwana. Nasi Bwana tunasimama mbele ya madhabahu hii, Mungu ambaye Bwana umeiteua, nasi unanyenyekea mbele za madhabahu yako ya dhahabu kwa damu na kwa jina la Yesu. Tunajua ya kwamba fursa hii uliotupa na neema hii uliyoiachilia kwetu hata tukaweza kuokoka. Wako wengine ambao hawajawahi kusikia habari njema za kwako. Wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu sanamu. Baba, angalia nchi hizi, nchi ya Afghanistan na tunaileta mikononi mwako, na nchi ya Algeria na Bahrain tunaziweka kwenye madhabahu yako. Baba yetu wa mbinguni, wewe ndio Mungu uliyeruhusu Bwana kupitia Adam na Hawa wale watu nao wakazaliwa. Inatambua ya kwamba Bwana lazima walitoka Baba kwenye vile vizazi Baba, vikapita huko Bwana, kina Ibrahim mpaka kufika huko Baba. Tunajua Bwana, somehow somewhere Baba walikosa mtu wa kuendelea kuwahubiria habari njema za Yesu Kristo. Kwa hivyo Baba, wamefanya maamuzi ya kuabudu miungu mingine, wameabudu Baba vitu visivyoabudiwa. Baba, kwa mujibu wa neno lako, hata kama ingekuwa namna gani, Baba ulisema kwenye Yohana 14 ya kwamba wewe ndio njia, kweli na uzima. Maana kama hawatakupokea hawa wanaenda jehanamu, na wewe ni mwingi wa rehema na neema. Kwa hiyo tunaomba damu ya Yesu ikaachiliwe Bwana juu ya kizazi kile kinachoishi Bwana pale Afghanistan katika jina la Yesu. Tunaiombea Baba kile kizazi na wale watu ambao wanaishi Algeria na kule Bahrain, tunawafunika na damu ya Yesu tukiungama Baba kwa ajili yao. Mungu warehemu Baba katika jina la Yesu, waoshe na kuwasafisha ili yale yote ambayo Baba wamekwenda kinyume cha mapenzi yako, tunaomba Baba warehemu. Na sasa tunakwenda kinyume kabisa na kila roho na nguvu zote za giza na kila aina ya mapepo ya dini na ile mifumo ya kipepo ambayo ilikuwa imefunga akili zao, wa injili isiwazukie. Tunaangusha yale mapepo na majini, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo mabaya, wakuu wote wa giza na roho zote zinazotawala kule Afghanistan, zinazotawala kule Bahrain, zinazotawala kule Algeria. Tunaangusha kila mifumo yote ya giza, tunaiharibu na kuiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Inaagiza jeshi la malaika wakashuke kule Afghanistan, wakashuke na Algeria na Bahrain. Tunawaombea kwa damu ya Yesu, rehema zako na mvua ya baraka Baba ya wokovu na uamsho ukateremke ndani Baba ya hizo nchi, ili watu wote wakapate kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu. Maana ulisema tukikubaliana jambo lolote kuliomba hilo utalifanya. Nasi tunaposimama kutokea kwenye madhabahu hii Baba, tunaomba roho ya wokovu ikateremke Baba ndani ya zile nchi.
Acha watu wakajue, wengine ukawatokezee, jidhihirishe kwao Bwana Yesu. Maana ulisema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Baba, tunaomba ukajidhihirishe kupitia Baba kwa njia ya maono na ndoto, na Baba kwa njia ya sauti, waokoe wale wote ambao Baba ni viongozi wao wa dini zile, wakakujua wewe Yesu. Wale viongozi wa kisiasa na kitamaduni, hebu kajitokeze kwao na kuwaokoa, ili kwa kufanya namna hiyo, Bwana, watasikia habari njema za Yesu, na kwa kufanya namna hiyo watasambaza ile injili, ili yumkini utakapokuja kuchukua kanisa Baba, wakuwepo wengi Baba watakaokuwa wamesikia habari njema. Oh, katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wewe ni Mungu, umesikia maombi yetu haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaendelea kuandaa kitabu kile cha maombi. Sasa tunatumia pamphlet, lakini itoshe tu kusema kama utahitaji pamphlet kidogo, kwa sababu ina peji kama 47. Kwa hiyo it means lazima itolewe photocopy na kufanyiwa binding. Hii ni shilingi 2000. Kwa hiyo unahitaji hapo karibia 5000 hivi nafikiri, kwa sababu kama ni 47, sijui utahesabu wewe mwenyewe, unaweza kupata nafasi ya kutolewa photocopy. Hallelujah. Wangapi wamenielewa nilichozungumza? Lakini kuanzia kesho tutakuwa na ibada hapa. Ibada itakuwa saa 11:30 mpaka saa 12:30, na tutakuwa tunaendelea kuombea maombi yale ya kesho. Haya ya leo tunaenda nayo usiku huu kufika kesho, alafu tunaweza anza pia, tutaendelea nayo asubuhi hiyo na mchana, alafu jioni tunaanza maombi yale ya siku ile ya pili. Tufanye hivyo ili tuweze kuyaombea, tuhakikishe kwamba tunayaombea yote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi naomba usimame tuweze kumaliza ibada ya Yesu. Basi nyanyua mikono yako juu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa namna ambayo Mungu neema yako imekuwa ni kubwa. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza maombi na kuanza session hii saa 11 ile mpaka wakati huu. Bwana, tunasema asante. Tunapoondoka hapa, ninasimama kwenye nafasi yangu kama mchungaji, ninawaombea kila mmoja aliyoko hapa. Anapotoka hapa, acha baraka yako iende pamoja na wao katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akupe baraka ya kiungu. Jeza wako Yesu. Ninakuombea kwa kuwa huu ni mwezi wa miujiza, ishara na maajabu kwa imani. Ninakuombea Mungu akutendee muujiza katika jina la Yesu. Huu mwezi usiishe kabla ya Mungu hajakufurahisha kwa muujiza kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akukutanishe katika siku hizi zilizo mbele yetu, ateue siku moja au mbili au siku tatu, siku moja wapo akutendee muujiza katika jina la Yesu. Akutendee muujiza katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru hata wanapoondoka hapa na wafunika na damu ya Yesu. Inafunika maombi haya yote kwa damu ya Yesu. Inafunika wale ambao watakuwepo hapa na wale ambao watakuwepo hapa asubuhi na wale watakao kuwepo mchana ile saa 6 mpaka saa 7. Inaomba na wale watakao kuwepo pia jioni. Utubariki sote katika jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia saa hii, wakati tunapoanza siku hii ya kwanza, Mungu akakutie nguvu katika jina la Yesu. Kwa Roho Mtakatifu unapoondoka hapa upate kuuishwa kwa namna ya ajabu, ili uendelee kuomba kusikoweza kutamkika katika jina la Yesu. Baba, asante maana umesikia maombi haya katika jina safi la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi nyanyua mikono yako juu, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6, 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi, Pastor Jesse Jonathan, Na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu. Basi Mungu awabariki sana. Unaweza salimia watu wawili watatu. Kumbuka kesho tunaendelea tukiwa katika siku ya pili, na tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea